Naomba tuelewane kwanza. Naomba tuelewane kwanza. Iko hivi. Iko hivi. Jambo tumelianza vizuri, tunataka kumalizia vibaya. Kwa maana sio tumemalizia vibaya, tunataka kumalizia vibaya. Naomba nieleweke kwanza. Hoja ya kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi ni hoja ya ridhaa ya mtu. Sijui tumeelewana? Hoja ya ridhaa ya mtu maana yake unaleta kadi. Sijui tuko pamoja hapo? Sio kwamba mtu maana yake alazimishwe. Yaani mtu ambaye anahitaji kurudisha, na ndio maana nikamhitaji mwenezi hapa achukue tukio linaloendelea hapa. Sisi tuna magrupu yetu maana yake ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka huko juu. Sisi tumeelewana hapo? Maana yake tunapokuwa tunatuma hizi taarifa, maana yake tunaweka na kichwa cha habari.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki, naambieni washikaji, sikizeni. Sasa hivi wananchi na wanachama wa CCM sasa hivi wameamua kurudisha kadi zile za CCM, mapikipiki ya CCM. Watu wamechoka, kwa sababu huwezi ukamwaga damu ya wananchi alafu unataka tena wananchi wakae na kadi zako kesho tena waje kukupigia kura tena. Hapana. Na nawasihi wananchi wote ambaye anajijua ana kadi ya CCM irudishe,
Wewe naomba kaiweke kule kwanza. Sikiliza kwanza. Unataka kutoka nje ya utaratibu. Umesikia? Wewe naomba kwanza kaweke kule. Umesikia? Ngoja kwanza. Kutolewa maelezo. Hoja ya kurudisha kadi maana yake ni matakwa ya mtu. Umeelewa? Sio kwamba kila mtu anataka kurudisha. Sisi tumeelewana, tunatoka nje ya utaratibu. Tukitoka nje ya utaratibu maana yake hata tukio lenyewe linataka kuwa maana yake la ukorofi. Sijui umenielewa? Maana yake tunachokihitaji hatutafanikiwa. Kikao safi. Mkutano safi. Naomba tuelewane kitu kimoja. Na hisi tulianza vizuri, tunataka kumalizia vibaya. Naomba tuelewane kwanza. Naomba tuelewane kwanza. Naomba tuelewane kwanza. Iko hivi. Iko hivi. Jambo tumelianza vizuri, tunataka kumalizia vibaya. Kwa maana sio tumemalizia vibaya, tunataka kumalizia vibaya. Naomba nieleweke kwanza. Hoja ya kurudisha kadi za Chama cha Mapinduzi ni hoja ya ridhaa ya mtu. Sijui tumeelewana? Hoja ya ridhaa ya mtu maana yake unaleta kadi. Sijui tuko pamoja hapo? Sio kwamba mtu maana yake alazimishwe. Yaani mtu ambaye anahitaji kurudisha, na ndio maana nikamhitaji mwenezi hapa achukue tukio linaloendelea hapa. Sisi tuna magrupu yetu maana yake ya Chama cha Mapinduzi kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka huko juu. Sisi tumeelewana hapo? Maana yake tunapokuwa tunatuma hizi taarifa, maana yake tunaweka na kichwa cha habari.
irudishe, rudisha kabisa, haina haja kwako. Najua sasa hivi wataanza kukataa sehemu fulani, ukianza kurudisha hizo kadi mtaanza kuwekewa vikwazo sijui nini. Hamna, anzeni kurudisha kadi, na kampeni ya kurudisha kadi zimeanza. Kila mwananchi sasa hivi ukiwa unajua una kadi ya CCM irudishe, kwa sababu huwezi pata haki yako ukiwa unaendelea kusupport hicho chama. Huwezi kupata haki yako, au washaamua tayari kuwamaliza wananchi. Sasa tusipokuwa makini, tutaendelea tukulia kila siku, kila asubuhi. So wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, huu ndio muda wetu wa kutafuta haki zetu, na haki zetu zipo wazi, tuzipitie njia ya kuzipata, sio vurugu. Tusifanye vurugu, tusichome magari, tusichome petrol station, tusifanye chochote, lakini tutafute haki yetu kwa kila upande. Rudisha kadi zao, tafuteni kadi nyingine cha chama chochote mnachoona ni bora, nendeni nacho. Kama mtu anasema hapana, tubaki na CCM, labda tumshushe tu yeye, tutafute mtu mwingine, ni sawa. Bali mimi ninachokitaka kwa mimi nafsi yangu, mimi napenda amani, sitaki vita, napenda amani. Lakini ikiwa mtu anakutafutia vita, lazima utafute vita. Serikali yetu sasa hivi haitutafutii sisi wema, bali inatutafutia mashari na shida kwa kila upande. Ikawa wananchi sasa hivi wananchi wanapigwa, wananchi wanatekwa, wanafanywa kila kitu, watu wanauliwa na huwezi kuongea. Sasa hivi mtu yoyote yupo ndani ya Tanzania, awe hapo kwenye social media, awe hayupo kwenye social media, ni mtu wa kawaida, huwezi hata kujamba. Ukijamba tu unashikwa. Kwa nini umejamba?
Kwa nini umejamba? Ndo sasa hivi inakuwa ni kesi. Kwa nini umejamba wakati ni upepo Mwenyezi Mungu ameutoa, lakini unashikwa sasa hivi, kwa nini umejamba? Tusifikie hapo sasa hivi tulipofikishwa, na itazidi tusipoongea. Tufanye juu na chini, wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, tupigane kikweli kweli mpaka tujue tumepata haki yetu, na haki yetu hatuwezi kuipata kwa kulala mpaka tupiganie. Naona mmenielewa vizuri washikaji wangu, na kila mtu ambaye atakayeona hii video tuitekeleze, tuifanyie kazi. Nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike video zetu ili upate update zote. See you next video guys.